Habari za asubuhi watazamaji wetu popote mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Bahati Alex, karibuni. Baadhi ya madaktari waliopo katika hospitali ya wilaya Lushoto mkoani Tanga wanadaiwa kuomba na kupokea fedha kwa wagonjwa wanaohitaji huduma za upasuaji kiasi cha shilingi 100,000 hadi shilingi 300,000, wakiwaagiza baadhi ya wagonjwa walio wanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya kwenda kununua dawa katika maduka binafsi. Mwandishi wetu William Mngazija kutoka wilayani Lushoto mkoani Tanga anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na watumishi pamoja na viongozi wa idara ya afya pamoja na kukagua huduma za afya na miundombinu, mkuu wa wilaya ya Lushoto Kalisti Lazaro amesema taarifa alizopenyezewa ni za ukiukaji wa haki za binadamu, hivyo amemwagiza mganga mkuu wa wilaya kuhakikisha anawachukulia hatua kali za kisheria.
Hapo kwenye operation bwana, wagonjwa wanachajiwa hela. Najua kwenye sera operation haizidi 80,000, uongo? Lakini watu wanapigwa 120,000, 200,000, na kuna msemo mnatumia, yani hao wanaofanya hiyo ndio ni ndugu, mgonjwa anaachwa kule ndani, ndugu anasokotwa huku nje.
Akijibu tuhuma hizo, kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Lushoto Dr. Gaston Laswai amepokea maagizo hayo.
Na haya malalamiko tunayachukua kama idara, tutashirikiana na ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha tunazitatua kwa wakati.
Kufuatia hatua hiyo, mkuu wa wilaya ya Lushoto Kalisti Lazaro aliyebatiza jina la rushwa kuwa ni bomu la machozi amesema.
Alafu wale watu wa bima, wale wenye bima hii ya ICHF, so, kwa mwaka si 30,000. Sasa hao nao kwenye operation mna namna wanabanwa. Sasa sijui 30,000 mpaka upasuaji, wewe sijui tulienda kufungua tukaelimisha.
Kutoka hapa katika halmashauri ya wilaya ya Lushoto iliyopo katika mkoa huu wa Tanga, ni William Mngazija, ITV.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amezitaka taasisi za serikali kushirikiana kwa pamoja katika miradi mikubwa ya maendeleo yenye tija kwa taifa. Mwanahabari wetu Yannick Albert anaripoti zaidi.
Hayo yameelezwa na Waziri wa Sera, Bunge, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu Mheshimiwa Jenista Mhagama alipotembelea mradi wa nyumba 65 za watumishi housing zilizopo eneo la Mabwepande, Dar es Salaam.
Lazima kuzishirikisha na taasisi nyingine zinazotoa huduma. Kwa mfano TARURA, wenzetu wa TARURA, TANESCO, watu wa maji, kusudi mradi unapokamilika huduma hiyo yote iwepo. Kwa mfano hapa tulipofika bado kuna tatizo la barabara. Kuna ring road ambayo inaweza kwa sevu wakazi wa eneo hili, lakini inaonekana barabara hizo bado hazijatengenezwa. Kwa hiyo kuna kila haja, nadhani sisi ndani ya serikali tuzungumze kusudi matatizo haya yaweze kutatuliwa. Hapa kuna makazi ya watu wanaohitaji pia huduma ya barabara.
Baada ya kupokea maelekezo ya waziri katika ziara hiyo, baadhi ya watendaji wa serikali katika ziara hiyo wamesema.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri ameongelea juu ya ushirikiano wa taasisi zingine za serikali katika kutekeleza miradi ya aina hii. Niseme tu kwamba wakati tunaanza mradi huu, hii dhana ya ushirikiano ilikuwa bado haijashika kasi sana. Ilikuja baadaye, lakini hata hivyo tulipata ushirikiano kutoka DAWASA, TANESCO, na sasa tunaendelea na mazungumzo na TARURA ili waweze kukamilisha baadhi ya miundombinu ambayo ipo hapa.
Na lengo ilikuwa ni kujenga makazi kwa ajili ya watumishi wa serikali, lakini zaidi baadaye tukapanua kuangalia makazi ya wanachama wa mifuko, kwa sababu wanachama wanachangia katika mifuko. Kwa hiyo tuliona ni vizuri pia tubuni miradi ambayo inaweza kutengeneza nyumba za bei nafuu kwa ajili ya wafanyakazi wa serikali, lakini kwa ajili ya wanachama wa mifuko.
Nikiripoti kutoka eneo la Mabwepande jijini Dar es Salaam, Yannick Albert, ITV.
Halmashauri ya Msalala mkoani wilayani Kahama imebadili mfumo wa utoaji wa mikopo kwa vijana inayotokana na 10% ya fedha za mapato ya ndani kwa vijana kwa kuwapatia vitendea kazi badala ya fedha taslimu, baada ya kubaini kuwa vijana wengi hutumia fedha hizo kucheza kamari na michezo ya kubahatisha ikiwa ni pamoja na kunywa pombe kupindukia na matumizi ya dawa za kulevya. Frank Mshana anaripoti kutoka Msalala mkoani Shinyanga.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhi pikipiki 20 zenye thamani ya shilingi milioni 50 kwa kikundi cha vijana 20 waliojiunga pamoja, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bwana Simon Berege anaeleza malengo ya kubadilisha mfumo huo wa mikopo kwa vijana, huku akiwahamasisha vijana wengine kuchukua mikopo isiyo na riba inayotolewa na halmashauri.
Na katika hizi pikipiki ambazo wamepata mbili mbili, ina maana kwamba hawa pia wanatakiwa kufanya marejesho. Sasa mtu anapokuwa na pikipiki mbili, maanake moja ataendesha yeye mwenyewe, moja atamwajiri mtu mwingine, na huyo mtu mwingine tumesema waingie naye mkataba. Ndani ya mwaka mmoja huyo mtu ambaye ameajiriwa awe ameweza kurejesha mkopo wake na yeye pia kuweza kuwa na hiyo akamiliki hiyo pikipiki. Maanake zile pikipiki zitaendelea kuongezeka na kuongezeka, hii kampuni pia itakuwa kubwa.
Awali wakizungumza na ITV, baadhi ya vijana waliopatiwa pikipiki hizo wanaeleza jinsi walivyokuwa wakiteseka na mikopo yenye riba kubwa, huku wakidai kuridhika na mfumo wa kupewa vitendea kazi badala ya fedha taslimu.
Tulikuwa na changamoto zilizokuwa zikitukabili kama ifuatavyo. Moja, tulikuwa tukaweza kupata pikipiki kwa wamiliki, watu binafsi. Mtu anakupa pikipiki amenunua milioni 2 hata na 200,000. Unatakiwa ndani ya mwaka mmoja apate marejesho ya milioni 3 na 600,000 hadi na 900,000. Ambapo ulikuwa unakuta kila mwezi unatakiwa urejeshe 300,000. Mtu anakuambia unaendesha pikipiki kwa miezi 13. Unapokuja kumaliza ile pikipiki imeshachoka.
Naziomba halmashauri zingine ziendelee, hususan hapa Tanzania, ziendelee kutoa mikopo kama hii hapa tuliyopewa wilaya yetu ya Msalala, mikopo ambayo haina riba. Ina maana ukinunua pikipiki 2,300,000 unarudisha ni ile ile.
Mkuu wa wilaya ya Kahama Festo Kiswaga amewataka vijana hao kuwa waaminifu na kurejesha mikopo yao kwa wakati, huku akikemea tabia ya baadhi ya vijana kushinda vijiweni wakibeti na kucheza kamari.
Kwamba walipopewa tu wakaenda nyumba jirani, wakaambia bwana, kila mtu chukua chako mapema, wakaishia. Sasa huo utaratibu mmejifunza. Next time afisa maendeleo unapokopesha mtu ujue kwanza yuko wapi, anapatikaneje, na je mdhamini wake ni nani, ili tujue ikitokea aibu kama hiyo si isiwe ya kikundi. Sasa kama hao waliokimbia hao, maana yake sasa wanataka tuweke masharti magumu zaidi.
Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama, naitwa Frank Mshana, ITV.
Mfumo wa anwani za makazi na postcode unaotekelezwa katika halmashauri ya jiji la Mwanza kwa kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari unakusudia kumwezesha kila mkazi wa jiji hilo kuwa na anwani ya makazi ya nyumbani kwake, ofisini ama katika eneo la biashara ifikapo mwezi Agosti mwaka huu ili kurahisisha utoaji na upatikanaji wa huduma muhimu za kijamii. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti zaidi kutoka wilayani Nyamagana mkoani Mwanza.
Mfumo huo unaoendelea katika kata 18 za jiji la Mwanza kwa kusimika nguzo zenye majina ya barabara, kubandika vibao vyenye namba za nyumba, kukusanya taarifa za wakazi na makazi kwa kutumia programu tumizi inayofahamika kama NAPA, pamoja na kutoa anwani za makazi kwa wananchi, umezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Luteni Josephine Mwambashi katika mtaa Kasese, kata ya Mkolani, wilayani Nyamagana.
Ni namna gani teknolojia hii inavyorahisisha huduma mbalimbali. Sasa kwa kutumia mfumo huu unasajili namba ya nyumba yako na baadaye kupata huduma muhimu mbalimbali, lakini pia itakuonyesha kwamba katika eneo ulipo ni vitu gani muhimu ambavyo viko karibu yako, kama ni hospitali iko wapi, ina umbali gani. Kwa hiyo hii inarahisisha sana huduma mbalimbali kwetu sisi wa Tanzania.
Mwenyekiti wa kamati ya wataalamu wa mfumo wa anwani za makazi na postikodi jiji la Mwanza, Seleki Moses, amesema mradi huo hadi kukamilika utagharimu shilingi bilioni 1 na milioni 600. Hadi sasa mfumo huo umegharimu shilingi milioni 920.
Kazi zilizofanywa hadi sasa, jumla ya nguzo 5727 zimesimikwa, mbawa 747 na vibao vya namba za nyumba 32,500 vimefungwa. Kazi ya kusimika miundombinu kwa maana ya physical infrastructure imefanywa na wakandarasi ambao ni Chuo cha Ufundi Stadi VETA Dodoma na Chuo cha Teknolojia DIT Campus ya Dar es Salaam. Miundombinu ya kimfumo kwa maana ya visual infrastructure Imefanywa na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambapo hadi sasa nyumba 59,581 zimeingizwa kwenye mfumo zitakazowezesha wananchi wapatao 77,290 kupata anwani.
Kwa maana kuwa sasa saizi tunaelekea kukamilisha kwamba kutakuwa na muundombinu ambao utawezesha sasa hizi shughuli zote za kijamii na kiuchumi kufanyika kwa urahisi. Hii muundombinu utakaokamilika ambao tunategemea mwezi wa 8 sasa, huo muundombinu utakuwa umekamilika na kila mtu atakuwa na anwani ya makazi. Utakapokamilika itawezesha sasa wananchi kupata huduma.
Tangu kuanza kwa utekelezaji wa mfumo huo wa kidigitali wa anwani za makazi na postikodi mwaka 2018 katika jiji la Mwanza, umeshapokea nguzo 5761, mbao 747 na vibao 89,603 vya namba za nyumba, pamoja na kuwajengea uwezo na uelewa wananchi, viongozi na watendaji. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.
Wakazi wa mtaa wa Nadosoiti kata ya Murieti jijini Arusha wameiomba serikali wajengee kivuko kutokana na korongo lililopo katika barabara ya mtaa huo, hali inayosababishia adha ya kuvuka kwenda sehemu nyingine hasa kipindi cha mvua. Ferdinand Shayo anaripoti kutoka Arusha.
Wakizungumza na ITV, wakazi hao wanaeleza adha wanazozipata kutokana na kukosekana kwa kivuko hicho.
Lakini mvua ikinyesha ni balaa, watoto hawaendi mashuleni, hata wiki nzima wanaweza kukaa nyumbani, kwa sababu kama asubuhi mvua imenyesha wanashindwa kwenda, na kama haijanyesha asubuhi ikanyesha mchana wanashindwa kuvuka kurudi nyumbani. Kwa hiyo hata kama mtoto ni mdogo yani inakulazimisha sasa wewe ukae katika hali ya wasiwasi, kwa sababu aliyevuka hawezi kurudi mwenyewe.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Muriet Francis Mbise amesema kuwa tayari wananchi wameanza kujitolea kuchangia mawe pamoja na mchanga, hivyo ameiomba serikali kuwaunga mkono kwa kuwajengea kivuko wananchi hao.
Kikubwa ni serikali kuhakikisha anatupa support kupitia TARURA. Mali hii ya wananchi isije ikaangamia hapa. Tunaendelea kushirikiana nao. Kokoto tumepata tani 15 kwa magari matatu. Tumeshaletewa hapa. Mchanga upo, mwingine unaletwa magari mawili. Nondo zipo. Nafikiri tukiungana pamoja na serikali kivuko hiki kinaenda kupata solution.
Meneja wa TARURA jiji la Arusha, Mhandisi Albert Kiando, amesema kuwa wanatambua jitihada za wananchi na tayari wametenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa kivuko.
Lakini kutokana na hamasa ambayo wananchi kwa umoja wao wamejichangisha kiasi cha shilingi milioni 6, sisi kama TARURA na sisi tumeona tusibaki nyuma. Kwa hiyo na sisi kwa kuanzia tumetenga kiasi cha shilingi milioni 28. Kwa ujumla wake itakuwa kama shilingi milioni 34. Kwa hiyo utaona kama pana upungufu wa kiasi cha shilingi milioni 4. Lakini pia mkakati mwingine wa kuhakikisha kwamba tunatekeleza mradi huu kwa gharama iliyopangwa ni tumeomba kibali cha kufanya kwa njia ya force account. Kwa maana kwamba kuna baadhi ya gharama ambazo tunaona kama zitapungua.
Katika hatua nyingine, wananchi wa mtaa Nadosoito wamepokea nguzo kutoka shirika la umeme la TANESCO kwa ajili ya kuunganishiwa umeme, hivyo kuondokana na adha ya kukosa nishati hiyo muhimu. Kutoka jijini Arusha, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.
Serikali imewasimamisha kazi watumishi wanne wa taasisi ya serikali wakala wa ufundi na umeme TEMESA kutokana na usimamizi mbovu wa kivuko cha MV Kilindoni hapa kazi tu na kusababisha malalamiko mengi kutoka kwa wananchi na baadhi ya viongozi wa serikali wanaotegemea kivuko cha Nyamisati wilaya Mafia mkoa wa Pwani kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo. Kutoka Kibiti mkoani Pwani, Futuna Suleiman anaripoti zaidi.
Uamuzi huo wa serikali umekuja baada ya malalamiko mengi ya wananchi juu ya kivuko hicho cha MV Kilindoni hapa kazi tu, ambapo naibu waziri wa ujenzi Mheshimiwa Mwita Waitara aliongozana na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ambaye ni mbunge wa Mafia Mheshimiwa Omar Kipanga kutembelea eneo la bandari ndogo ya Nyamisati kivuko, kisha kuzungumza na wananchi wakiwemo wafanya biashara ndogo ndogo wanaosafirisha mizigo kutoka au kwenda bandari ya Mafia.
Wewe choo tu hapo inakuwa ni shida, tunajibia hapa choo. Jengo la abiria lipo halitumiki, watu wanawekwa nje. Mzigo wa mtu umeloa umeharibika, wewe kujua fedha umepataje? Wewe unaambia bahati mbaya au kwa hivyo ya very sorry, alafu hakuna fidia. Mtu anaitwa hapo Mgeta, Mzee Kizee, Sungura na Wema. Hawa wasimamishwa kazi, wapime uchunguzi. Kwa hiyo tuwe na timu ndogo, na timu ndogo hapa iwahoja watu wote haya. Haya maelezo haya Lazima iwe documented. Ni aibu sana.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ambaye ni mbunge wa Mafia Mheshimiwa Omar Kipanga akiorodhesha kero 9 za wananchi ikiwemo tozo za huduma ya mizigo kwa upande wa bandari mbili Nyamisati na Mafia, amesema.
Hakuna kifaa cha aina yoyote cha ukaguzi wa aina yoyote kwamba unaweza ukapita na silaha ya aina yoyote, ukapita na mzigo wa aina yoyote, uwe halali uwe haramu, ukapita nao kwenye bandari, ukapita nao kwenye kivuko na ukafika nao Mafia.
Dawa tunazipeleka Kiomboni katika vituo vyetu, katika zahanati zetu, zikipita hapa zinakuwa zinachajiwa. Hii ni changamoto kubwa.
Kulipa bandari tunajua ni kitu cha lazima, tukalipia kwa tunavyoelewa, lakini sasa ikawa iko kwenye mvutano kwenye kuhusu masuala ya halmashauri.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA Eric Hamisi, licha ya kupongezwa kwa kufanyia kazi mapendekezo ya wadau na maagizo ya serikali katika kuboresha huduma za bandari nchini, kuwahudumia wananchi, ushirikiano, akijibu changamoto zilizoainishwa ikiwemo utozaji wa tozo mbili bandari ya Nyamisati na Mafia, amesema.
Na limeshapata kibali. Kwa hiyo nadhani baada ya muda tutafanya mawasiliano kuiondoa hizo sehemu ambazo zinahusika, kwa sababu sio sahihi kulipiwa huku wafejia kulipiwa mara mbili, lazima ilipiwe mara moja.
Wakazi wa maeneo ya Kibiti na Mafia kwa kiasi kikubwa wanategemea usafiri wa njia ya maji katika kusafirisha mizigo ya aina mbalimbali kama vile saruji, gesi, vyakula na vifaa vya ujenzi pamoja na bidhaa nyingine muhimu kwa mahitaji ya nyumbani. Kutoka Nyamisati, Kibiti mkoani Pwani, Fortuna Suleiman, ITV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kuachana na watu ambao kauli zao zinahatarisha amani iliyopo nchini, kwani wanafanya hivyo wakijua vurugu zikitokea wanajua mahali watakapokimbilia. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Ida Mushi anaripoti zaidi.
Mheshimiwa Rais Samia amesema hayo nje ya kituo kikuu cha mabasi cha Msamvu mjini Morogoro aliposimama kuzungumza na wananchi.
Vijichokochoko vimeanza, naomba msivipokee. Wanaokuja na vichokochoko walishajua matumbo yao yanajaaje, chakula chao wanatoa wapi, pesa za matibabu watatoa wapi. Nawaomba sana wasije wakawaingiza kwenye huo mkenge, kwa sababu pakichafuka ni wewe utakayekaa ndani na watoto wako na mama watoto, na msijue chakula kinatoka wapi, msijue mtoto akiumwa mtakwenda kumtibu na pesa gani. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tulinde amani yetu, nchi yetu itulie, tuendelee na maendeleo yetu.
Rais Samia akapokea kero za wananchi wa mkoa wa Morogoro zikiwemo zinazohusu wafanya biashara wa soko la Mawenzi dhidi ya shirika la Posta, kero sugu ya maji, kutofanya kazi kwa hospitali ya manispaa ya Morogoro, barabara na kutofanya kazi kwa viwanda vingi.
Eneo la Posta limepakana na eneo la soko la Mawenzi, lakini mwekezaji kama Posta muda mrefu, miaka mingi, hakuna alichokiwekeza. Tunaomba mtufikishie kero yetu kwa mama Mheshimiwa Samia Suluhu, kama ikiwezekana kubatilisha ardhi hii, wananchi wake tuna hali mbaya ya maisha.
Kwa sasa tunazalisha maji milioni 37 na mahitaji ya wananchi wa Morogoro ni karibia milioni 70, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo maana yake ni karibia 50% ndio inayozalishwa. Kihonda, Tungi, Mkungi ni miongoni mwa kata mpya, lakini zina watu wengi na zina miundombinu ya maji.
Kati ya viwanda zaidi ya 10 vinavyofanya kazi sasa ni viwanda vitatu: Polytex, kiwanda cha mchele Muiza, pamoja na kiwanda cha magunia. Kanibasi haifanyi kazi, Seramiki haifanyi kazi, Moroshu imekufa.
Kuhusu mashamba yaliyofutwa Kilosa, Rais Samia akaagiza agawiwe kwa wananchi na mengine yatumike kwa wawekezaji kwa ajili ya kilimo kikubwa, huku akiahidi kufanyia kazi changamoto zilizotajwa na wananchi.
Ukichukulia mashamba ambayo yamefutwa Kilosa yangeweza kufaa kuwapa wawekezaji wakalima kwa kilimo kikubwa. Kwa hiyo kuwapa wananchi si tatizo, kwa sababu mwekezaji atakapokuja atazungumza na wananchi, labda waweze kumpisha kwa masharti watakayokubaliana na maeneo yale yatumike kwa kilimo kikubwa.
Rais Samia pia akawataka wananchi wa Morogoro na maeneo mengine kuwa walinzi wakubwa wa mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere na ule wa reli ya kisasa ya treni ya mwendokasi ambayo ina fursa kubwa ya ajira pamoja na maendeleo.
Miradi hii sasa hivi inatoa ajira za moja kwa moja za kuajiriwa, lakini pia ajira za huduma kwa wale wanaofanya kazi kule. Lakini baadaye kutakuwa na fursa kubwa za kibiashara katika miradi ile. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tushirikiane kulinda maeneo miradi ile inakopita.
Kutoka katika eneo hili la kituo kikuu cha mabasi cha Msamvu ambako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anapita kuendelea na ziara yake. Ida Mushi, ITV.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya Mwanga mkoani Kilimanjaro imewazuia kuendelea na safari ngamia 89 waliokuwa wakisafirishwa kwa miguu kutoka Kenya kwenda Dar es Salaam wakiongozwa na raia watatu wenye asili ya Somalia ambao hati zao za kusafiria na usafirishaji wa wanyama hao vina utata mkubwa. James Paul anaripoti kutoka Mwanga mkoani Kilimanjaro.
Mkuu wa wilaya hiyo Bwana Abdalla Mwaipaya, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati hiyo, amesema hatua hiyo imechukuliwa ili kuchunguza uhalali wa hati hizo na hofu ya serikali kama wataendelea na safari hiyo kwa miguu.
Kwa hiyo tukiwachia waende kwa njia barabara wataleta taharuki barabarani, lakini pia tukiacha wakatembea kwenye mapori hivi, kuna mashamba ya watu. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa linaweza likaja likatokea, tukazua tatizo lingine kubwa. Kwa hiyo tutawaweka hapa kwanza wakati tunasubiri utaratibu mwingine, watakuwa chini ya serikali ya kijiji. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho nakusema, ngamia hawa 89 wako barabarani wanatembea, ni jambo ambalo linatisha kidogo. Na pia ukija kuangalia uhalali wa wale watu ambao wanawaswaga au ambao yuko nao, kuna utata kidogo kuhusiana na uraia wao na uwepo wao hapa nchini.
Maafisa wa uhamiaji na mifugo wa wilaya hiyo, mrakibu wa uhamiaji Lydia Moshi na Dr. Emily Mkema wamesema.
Raia wa Tanzania mwenye asili ya Kisomali ambaye anaitwa Abdallah Adam Mohamed. Yeye ana passport ya Tanzania ya temporary lakini imechanika, lakini aliondoka tarehe 1 mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7 kwenda Kenya, lakini system inamsoma yuko Kenya, hajarudi, maanake hajagonga kuingia Tanzania.
Kwanza, idadi ya mifugo ambao walitakiwa waingie kulingana na vibali vyake hawaoani na idadi ya mifugo tuliyomkuta nao. Halafu cha pili, sehemu aliyotakiwa apitie, alitakiwa apitie Namanga, lakini amepitia Holili.
Mwenyekiti wa kijiji hicho cha Kileo Bwana Philip Samson naye anasema.
Basi sisi tuliweza kuwazuia na kutaka kujua kwamba wanapitaje kwanza wametoka wapi, wanakwenda wapi. Tulipopata taarifa hiyo, ibidi tuwazuie mpaka tupate uthibitisho kwamba wako kihalali na huko wanapokwenda wanakwenda kwa.
Alipotakiwa kujieleza, Bwana Abdalla Mohamed ambaye ni Mtanzania mwenye asili ya Somalia anayedai ndiye mmiliki wa ngamia hao alikuwa na haya ya kusema.
Nisumbueni jamani, naomba unisaidieni basi. Hii ndio ombi langu. Hii mizigo hawezi kurudi Kenya, siwezi kubakia, sina nguvu. Mimi nasomesha watoto jamani, unisaidieni kwa heshima yenu jamani.
Sasa wataenda kwa njia gani huko nako?
Wote hata mimi naomba hata watu ni watu wetu, iko watu ambaye wanajua mahali ambaye haina shamba na haina shida. Nimetoka Ulili mpaka hapa, hakuna mtu ambaye anapiga kelele.
Kutoka kijiji cha Kileo ambako ngamia hao wanashikiliwa wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul wa ITV.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema kuanzia sasa atawashitaki kwa wakurugenzi wa halmashauri nchini wenye viti wa serikali za mitaa ambao katika mitaa yao kutabainika kuwepo kwa watu ambao wanauza dawa za kulevya ili uchunguzi wa kina ufanyike kama wenye viti hao wanafahamu uwepo wa vitendo hivyo au la. Tupate taarifa zaidi.
IGP Sirro amesema hayo katika mahojiano maalum na ITV jijini Dar es Salaam na kuongeza kuwa jeshi la polisi kwa sasa haliwezi kuvumilia vitendo hivyo kuendelea kuwepo kutokana na athari zake kwa jamii, ikiwemo kupoteza nguvu kazi za vijana wanapotumia dawa hizo.
Kwa hiyo kuna wenyeviti wa serikali za mtaa wapo pale kwa ajili ya maslahi yao na sio kwa maslahi ya Watanzania. Kwa hiyo naomba ubadilike, wawe kwa ajili ya maslahi ya Matanzania, na wale ambao ni rojorojo legelege, tutaangalia taratibu zilizopo, tutawaandikia wakurugenzi waone namna kuwatoa, tupate viongozi wengine. Lakini swala la vikundi vya ulinzi shirikishi ni lazima, kwa sababu polisi mmoja Tanzania anatakiwa kulinda watu zaidi ya 2000, jambo ambalo Watanzania wenzangu nitawadanganya, haiwezekani kwamba mimi Sirro hapa nilipo nilinde watu 2000. Lakini kimataifa takwimu zinaonyesha inatakiwa uwiano askari moja alinde watu 450. Sisi askari moja watu 2000 ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kadhalika, IGP Sirro amekemea vikali vitendo vya watu ambao wana uwezo wa kifedha lakini wamekuwa wakikaidi kuchangia vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye maeneo yao, ambao umesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza vitendo vya uhalifu mitaani nyakati za usiku.
Na mbaya zaidi, mtu akishakuwa na gorofa zake na Land Cruiser yake, akiwaambiwa jamani, hebu changia vijana wafanye ulinzi shirikishi, anaona yeye ana mlinzi wake ameisha ukata sana. Lakini hii niseme mara nyingi ni roho ya kimaskini. Sisi ambao tunatoka kwenye umaskini huwa tunasahau tulikotoka. Hukutegemea kupata gorofa, ukishapata gorofa unaona wewe ndio umemaliza. Lakini Watanzania lazima waelewe usalama ndio kila kitu. Otherwise mimi ITV niwashukuru sana, lakini mmenitake by surprise. Mungu awabariki sana.
Watazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali letu la kimajoto ambalo linahoji maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Je, yamekidhi matakwa ya washiriki wa maonyesho na walioenda kuona vilivyopo? Mwisho wa taarifa yetu ya habari, endelea kuitazama ITV.